Nafasi ya pili. Sitaongea sana kwa sababu naona watu wako na hamu sana ya kuongea. Vile huu spika mwenzangu amesema hapa, mi ndio president la bunge la mwananchi Kenya nzima. Jacaranda ndio headquarter la bunge la mwananchi. Sasa wewe ukipiga kelele huko tutakukujia. Tutakukujia asubuhi. Sasa naomba viongozi wote Kenya nzima, bunge la mwananchi sahii wako na viongozi. Jana tulibadilisha hiyo structure ya leadership. Sahii iko sawa, tumeni pesa. Sahii kujeni muweke pesa Jacaranda, watu wafaidike. Members wako na njaa, Members hawana kazi.
Vijana wapate kazi.
Sahii kujeni Jacaranda, viongozi wote kujeni Jacaranda. Sahii Jacaranda iko sawa. Sahii iko na structure nzuri sana ya leadership. Sahii leteni pesa. Babu Owino, wacha kuogopa sahii. Jaom ndiye ako hapo, mi ndio dereva. Babu, leta pesa uone vile watu watashiba. Mi sina njaa, mi sina njaa sana kama hao wengine. Leta pesa sahii, leta pesa pia. Wandayi, leta pesa. Wajackoyah, leta pesa. Raila, leta pesa sahii, vijana wafaidike. Peana kazi sahii. County government walitoa kazi ya kufungua hizi mtaro. Leteni pesa, leteni kazi, vijana waende kazi. Sahii bunge iko sawa. Sasa mi kitu yenye naweza omba hapa, wanabunge, mnanisikiza vizuri? Members, mnanisikiza vizuri?
Yes.
Sahii simameni imara eh. Sasa ukileta ujinga hapa tunakuzima, shauri yako. Asanteni sana.
Sawa.
Abu kidogo kidogo.
Nani Omosh?
Oh, nasema hivi. Oh, President umeongea poa lakini umeteresa kidogo.
Wacha tumalizie na Omosh.
Kivipi?
Oh, wacha ni kuweke sawa kidogo.
Kupiga mtu wazi.
Umeongea poa lakini umeteresa kidogo. Oh, kitu ya kwanza, asante sana kuchaguliwa kama president. Na mambo kitu imefanya tulienda uchaguzi ni kila mtu, kitu ya kwanza tukuwa na freedom na kila mtu tukue sawa kwa bunge, tusikuwe na mambo ya ukabila. Tumekaribisha kila mtu kwa bunge la nchi ya Jacaranda. Mr. Speaker, mambo ya kabila tuachane nayo, mambo ya vita. Vita hiyo mambo ya kupiga mtu hadi akufe. Hiyo sio nini? Sio language poa
Akileta shida hapa.
kama president.
Sawa sawa boss.
So mimi kwa niaba ya president, wacha tu nianze na saa hii. Mdomo ya president imeteleza kidogo. Na tumeomba msamaha. Tumeomba msamaha. Maybe amefanya, unajua watu pia wanakuwaga na hasira. So hii mambo ya kugonga mtu hadi akufe. Sisi watu wa Jacaranda tufanyagi hivyo. So president, ungeomba msamaha. President, kidogo tu kuja. Oh, sijaongea kwa baya kama nimeomba msamaha. Oh, hapo abu mambo ya kupiga mtu hadi akufe.
Mpaka akufe.
Abu weka sawa, si kwa baya.
Ai, kwani Omosh wana hawa? Wewe ni mgeni hapa. Hapa tumepiga watu wengi bwana. Mpaka wanakufa. Kwani shida ni nini? Wana hawa, kwani wewe uko wapi bwana? Wewe unaishi dunia gani?
Mimi ni muoga.
Hapa Jacaranda ukileta shida. Ai, endelea bwana.
Wanasema kuna pale wanaenda watarudi bunge, watakuja bunge.
Wacha nikutolea.
Watakuja bunge. Kwa majina naitwa Majonea Teya, spika wa bunge la Jacaranda. Vile mnajua jana tulifanya election. Election ilikuwa ya wazi na wanabunge waliamua kutoa bunge katika makatels, wale watu wenye walikuwa wameteka nyara bunge. So ukiona watu wowote wenye si wanabunge kama si hizi sura, jua wao si wanabunge. Huyu ndio president, I'm the speaker.
Mm.
Hii takataka ingine yenye itawatembelea, yenye inatembea kwa maofisi ikiitisha vitu zenye unaitisha, au sio face za bunge, au ni conmen. Na the reason why wanabunge waliamua kufanya kitu yenye walifanya jana Ni kwa sababu walifeel ya kwamba wanawakilisha hii nchi vizuri sana. Ukiona kazi yenye Omosho wanafanya, kazi yenye Nuru wanafanya, alafu ukienda pahali watu wengine ndio wanatembea, hawa watu si wanabunge, wanaenda pahali wanajitambulisha kama wanabunge, wanaitisha pesa, wanapewa pesa. Hadi youth leader mzima ni youth leader ODM, youth leader ODM anaenda kwa ofisi ya UDA, youth leader ODM anaenda kwa ofisi ya UDA anaitisha pesa
Makosa.
kwa jina ya bunge ya Jacaranda,
Mimi ndio youth leader huo si.
alafu anajiita youth leader. Huyo ni youth leader kweli? Anasukuma interest ya ODM kweli? Huyo ni katela, ni mkora. So naomba vijana na wanabunge wote, ile decision yenye mlimake jana, msimame na hiyo, na sisi tutasimama na nyinyi, na hatutaruhusu wakora kuingia katika hii bunge.
Wakora waende bwana.
Hii bunge sisi tunatambulika, na nataka kuambia watu, the truth is, kwa hii bunge the majority wa hii bunge ni watu wa Azimio. Kama wewe ni takataka ingine ya UDA, ende uibie watu kule pale penye mnaibianga. Hii bunge ni Azimio. But tunaruhusu mtu mwenye ako na maoni yoyote, tutakuruhusu uongee. Tutakuruhusu uongee. Kitu ya kwanza, rule ya kwanza usiuongee, lakini usitusi Baba Raila Amolo Hiyo ni rule ya kwanza.
Odinga.
Rule ya pili, usitusi
Babu Owino.
Utaongea, utasifu na usikuje kusifu hapa hii serikali yako, kwa sababu kuna kitu serikali yako imefanyia wananchi kama si kupora na ahadi za uongo. So wewe ukikuja Jacaranda, na hii Jacaranda mnaijua vile iko na mnajua vile si watu tunafanya. Ukileta ujinga hata sisi tunakuwa nini?
Wajinga.
Ukileta werevu hata sisi tunakuwa nini?
Werevu.
So sisi tuko na nyinyi na tuko na hii serikali ya Kamangu. I always tell people, hii serikali ilichaguliwa na country tatu zenye zinatawala. Na hizo country huanga zinachagua ule mtu mwenye anajua haezi badilisha maisha ya mtu yoyote. That's why zilituletea the fake William Ruto. Na ni Israel, British na America ndio walituletea huyo mtu. Mtu mwenye haezi badilisha maisha ya binadamu yoyote, muendelee kuwaomba wao msaada. Kwa sababu wanajua wakiweka hapo Raila Amolo Odinga atabadilisha maisha yetu na tutakuwa tunaombaomba. Si ni ukweli? So hii country, msifikirie hizi vitu zenye Ruto anafanya. Ruto si kiongozi. So anafanya under somebody na anafanya under country tatu. Hizi ndio zilitupea huu mjinga. British, America na Israel. Na unaona vile wanasumbua. Hawa watu watatu ndio wanafanya hii Kenya tunateseka hivi. Na tukisimama pamoja tutakomboa hii nchi. Lakini hii ujinga yenye inaendelezwa na wakina Mudavadi, mkiwa kwa jamii, mkiwa na mtu kama Mudavadi, mjue kwa hiyo jamii mko na nusu ya mkiwa na mtu kama Atwoli. Atwoli ndiye alikuwa mole mkubwa sana katika Azimio. The biggest mole in Azimio alikuwa Atwoli. Huyo mzee ndio mole mkubwa sana katika hii dunia na hii Kenya. Na alidanganya, na sijui alidanganya aje baba. Mimi mtu akinipea tu nafasi huyo Atwoli, kitu kenye Atwoli alitufanyia, there is no way mtu anadanganya watu wa Azimio alafu anasponsor nini? UDA. Sakaja alisponsiwa na nani? Sina Atwoli. Na wakapiga deal na Ruto. Atwoli behave hivyo, avunje TV, Ruto ananunua TV nyingine. Atwoli anavunja simu, Ruto ananunua simu nyingine. Na ni kama Atwoli si hakuwa mole, but sijaiona mtu muoga basi kama Atwoli. Huyu mzee unatishiwa na mtu kama Ruto. That's why in Western tuko na shida ya leadership. Na saa hizi tutaamua na tutaenda mbele. Takataka kama hii tutakuwa tunatoa. Na saa hizi tumeamua. Na ule mtu mwenye anasumbua Salasya, kama wewe unaamua kusumbua Salasya, na Salasya anasema ukweli, tutaonana na nyinyi. Asanteni sana.
Kidogo.